Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji wa runinga ya Magharibi, ni jioni njema ya Alhamisi hii ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2024. Nikitumai kwamba umekuwa na mchana mwema. Niko hapa kwa niaba yake Nancy Chanji kufanikisha habari za TV Magharibi jioni. Mimi niite Brandford Namure, na baadhi ya taarifa tu ambazo nimeweza kuandalia jioni ya leo ni ikiwemo baadhi ya taarifa zinazofungamana maandamano ambayo licha Rais William Ruto kusitisha utekelezaji wa mswada wa fedha mwaka 2024, bado sehemu tofauti tofauti humu nchini zimeweza kushuhudia maandamano. Niweza kutaja tu kaunti ya Migori, kaunti ya Kisumu ambapo pia ni miongoni mwa kaunti tu ambazo zimeweza kushuhudia maandamano. Na licha ya hayo kuna sehemu tofauti tofauti ambapo kumeweza kushuhudiwa utulivu, kama hapa nyumbani Bungoma kumeweza kushuhudiwa utulivu tele, huku wafanyabiashara wakiendelea na shughuli zao kama kawaida. Lakini haya yote ni kwa taarifa zetu jioni ya leo. Na mtazamaji, kabla sijaanza taarifa hizi, ninalo swali la siku ambapo nakuuliza, je, unaona kwamba baada ya Rais William Ruto kuweza kushinikiza mazungumzo baina yake na wale vijana wa Gen Z, mazungumzo haya yatakuwa yanafanyika? Je, unaona kwamba vijana wa Gen Z watakuwa wanakubali kufanya mazungumzo naye Rais William Ruto? Na kile ambacho unafanya ni kuweza kutumia tu ujumbe mfupi kupitia nambari ya studio ambayo ni 0723820016, ama pia utembelee ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi. Na taarifa jioni ya leo ni kwamba wenyeji wa kaunti ya Bungoma wamemsifia hatua ya Rais William Ruto kutotia sahihi mswada tatu wa fedha mwaka wa 2024. Wenyeji hao wanasema hatua yake Rais William Ruto imeleta utulivu nchini, huku biashara zikiendelea kama kawaida mjini Bungoma licha ya polisi kushika doria karibu na ikulu ndogo kaunti hiyo.
Jina anaitwa Wafula Muhare. Jana kulingana na tulishuhudia president akikataa hiyo bill, sisi kama Wakenya tulifurahia kuona ya kwamba kumbe president anaweza sikia watu wake hali yenye wanapitiamo, na sisi kama wananchi tutaendelea kushirikiana na yeye kama yeye pia atatusikiliza kwa hiyo namna, nasi tutakuwa na uhakika na yeye ya kwamba kumbe tuko na kiongozi mwenye anasikia vilio vya Wakenya, ya kwamba kumbe president anaweza sikia watu wake hali yenye wanapitiamo, na sisi kama wananchi tutaendelea kushirikiana na yeye kama yeye pia atatusikiliza kwa hiyo namna, nasi tutakuwa na hakika na yeye ya kwamba kumbe tuko na kiongozi mwenye anasikia vilio vya Wakenya.
Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba watu wawili wamefariki katika kijiji cha Lugulu Magharibi, eneo bunge la Webuye Magharibi. Hii ni baada ya kula muhogo unaodaiwa kuwa wenye sumu. Mwanahabari wetu kutoka eneo la Webuye Magharibi, Jeremiah Wekesa, na maelezo zaidi.
Mzee wa kijiji hicho cha Lugulu West John Bitutu amethibitisha mauti ya wawili hao baada ya familia hii kula mihogo inayoripotiwa kusababisha mauti ya mzee Jacob Mutala mwenye umri wa miaka 70 na mjukuu wake mwenye umri wa miaka 3.
Alikuwa anang'oa mioko na akaniambia anataka hiyo mioko afanye nini, apeane watu wa kule lunch wale wako na interest. Kwa hivyo akajaribu kuuzia watu mioko. Hata huyu mzee marehemu alikuja, alienda akanunua hapo mioko ya shilingi 50, akakuja akapika. Ila alipika, alikuwa na mchukuu na familia nyingine ilikuwa imeenda kazini. Alafu sasa kufika saa ya lunch, nafikiri yeye akakula hiyo mioko na hiyo mchukuu. Kufika jioni ndio sasa hii development ya diarrhea na vomiting, mzee akaanza kusikia mbaya. Mzee alienda Webuye Hospital, akapelekwa kwa oxygen, kijana mchukua akapeleka akaweka kwa oxygen kutoka saa 3 saa 4 hivyo, by saa 9 mzee alikuwa amewaka dunia.
Mkazi katika kijiji hiki Emmanuel Tiyiriri ameonyesha wasiwasi wake kuwa huenda wakazi zaidi wakaathirika, kwani mmiliki wa miogo hiyo amewauzia wakazi wengi.
Hii kisanga yenye imefanyika nimeshangaa kwa sababu mzee amekula mioko ambayo haikuwa inastahili, na yule mwenye aliuza alikuwa anajua ya kwamba hii mioko ni mbaya, mbona aliiuza? Na tena kuna watu ambao wamechukua hiyo mbegu wameenda naye, na kuna wale ambao tena wamenunua hiyo mioko wameenda kuuzia watu masokoni.
Na kuna wale wengine wako nazo kwa manyumba. Sasa tunawatayarisha ya kwamba wale ambao wanataka kukula saa hii mioko, angalieni sana, chunguzeni ndio mjue. Lakini sasa ukikula chakula, chunguza kwanza.
Familia ya waathiriwa imesikitikia tukio hilo, ikisema mzee huyo amekuwa tegemeo kubwa kwao, wakitaka serikali kuwafaa.
Ila kutoka hatuwezi hata kukula. Sina kazi yoyote, mzee hana kazi yoyote. Sasa nimebaki nami peke yangu. Niko na watoto wawili vijana na hawana kazi, wanafanya tu vibarua vibarua. Sasa hata nimeshindwa nitatoaje huyo mzee ndiye nimlete nizike. Mtu wa moyo apate kunisaidia.
Nikiripotia TV Magharibi kutoka katika kaunti ya Bungoma, jina langu ni Jeremiah Wekesa.
Na mtazamaji, viongozi wa kanisa la Marafiki wametoa wito kwa serikali kutafuta njia mbadala ya kusuluhisha mgogoro unaoshuhudiwa humu nchini kuhusu mswada wa fedha wa mwaka huu. Wakizungumza katika kongamano la pamoja la viongozi wa kanisa hilo katika eneo la Chavakali, kaunti ya Vihiga, wamemtaka Rais William Ruto kuandaa kikao na vijana hao ili kupata suluhu ya kudumu. Hali hii inajiri tu huku baadhi ya sehemu humu nchini zikishuhudia maandamano kushinikiza Rais William Ruto aweze kujiuzulu.
Vijana wengi ambao wameweza kupoteza maisha yao, twasema pole kwa wazazi, kwa jamii zao, lakini twasema kwamba serikali inaweza kujumuika, iweze kuchukua nafasi ili iweze kusupport hizo families, ione kwamba watajimudu namna gani wakati wa majonzi. Cha pili, kando na nashukuru Rais wa Kenya ambaye ameweza kusema ata withdraw hiyo mambo ya finance bill. However, withdraw kuna mambo kadha wa kadha. Tuomba kwamba achukue hatua ambazo zinazofaa kisheria ili hiyo finance bill iweze kufanya nini? Kurudishwa na iweze kuzimwa na bunge lenyewe.
We are here struggling, we have gone to school, we have the skills, we have the work. Please, please, Mr. President, in a very low voice, and tunakuomba tu utukumbuke kama vijana wa Kenya, hata ingawa finance bill umeirudisha nyuma, we want to be engaged in everything that is happening. We don't want injustices in Kenya. We want justice to be done to everybody who is in Kenya.
Ni ombi langu ya kwamba afuatilie haraka, manake pia akiendelea tena kususia italeta rabsha nyingi zaidi na tutakuwa na uharibifu mwingi zaidi kando na yale ambayo tulishuhudia siku ya juzi. Kwa hivyo Bwana Rais, tunakuomba tu, sisi kama vijana hatuna ubaya na wewe, kile ambacho tunataka tu utuite, utuhusishe, ili ya kwamba katika hizi decisions ambazo mnatengeneza hautaki zituumize sisi kama vijana, because we are now a generation that inakuja na pia serikali inatutegemea, tunategemeana sisi sote, manake tumesoma, tumeenda universities, tuko na skills za kutosha, lakini tusipohusishwa katika mambo na ujenzi wa taifa hili then
wabunge wa nchi hii hawakuweza kuchukua msimamo kama an arm, independent arm ya legislature ili waweze ku oversight the executive. Wamechukua jukumu la kuweza kuwa part of the executive, nao linaacha wananchi bila representation. Sasa sijui tutaenda njia gani. Tuomba kwamba kama tuna njia yote tuone kwamba wabunge mnaporudi bunge muweze kuweka IEBC in place ili mumpe mwananchi wa Kenya jukumu la kuweza kukurecall kama umeenda kwa executive, ili tuchukue mbunge wetu ambaye atatuwakilisha kwa mambo ambayo yatahusu nchi hii na tuweze kupata amani. Zaidi ya yote tutaomba kwa ajili ya amani, na kama kanisa hatutaki kubaki nyuma kuona kwamba tutasimama tunyamaze, bali tunataka tuseme hata kanisani tuweze kutoa sauti yetu na ipate kusikika. Tuombee amani na tuomba kwamba President, sikiza wananchi ili uweze kuleta amani katika nchi hii, kwa maana nchi hii inakutegemea wewe kama baba wa nchi hii, kwa maana you are the unifying factor in this country.
Tunaomba ya kwamba serikali kupitia kwa president wetu aweze kuwa na mazungumzo ya kindani na vijana na makanisa. Katika kanisa letu la Marafiki tuko na kitengo haswa cha vijana ambapo tunawahimiza waweze kuwa wa kufuata sheria na kutembea katika utiifu kwa mamlaka. Hata hivyo, tunaomba pia mamlaka iweze kuangalia na kutilia maanani masuala ambayo yanasumbua vijana ili kuwe na amani katika nchi yetu.
Sisi ni Quakers na sisi tunataka amani.
Tunahubiri amani. Rais, ongea na hivi vijana. Identify their leaders and talk to them. We don't want bloodshed. Naomba vijana wa respect our national institutions kama parliament. We should respect parliament. We should respect our churches. All national institutions must be guided.
Na tukisalia kwa masuala yanayofungamana na wito wa viongozi wa kidini ni kwamba viongozi wa kidini wametoa wito kwa vijana wa Gen Z kusitisha maandamano na kukumbatia mazungumzo baina yao na serikali. Viongozi hao wakizungumza katika hafla moja jijini Limuru wameitaka serikali kutumia mbinu mwafaka kusikiza vilio vya vijana hao. Hata hivyo, wamekashifu vikali uharibifu wa mali ulioshuhudiwa wakati wa maandamano humu nchini siku ya Jumanne.
Saa hii uchumi si mzuri. Tungeuliza rais ya kwamba anapofikiria kuhusu ile amesema hata sign, tujue ya kwamba wale watu ambao wanaongea wanafinyika na mwananchi ako katika hali ya breaking point. Kwa hivyo wanasiasa wanapokaa chini, kabla wafikirie mambo yao, kabla wafikirie mambo ya raha, kabla wafikirie mambo ya mijengo mingi, wafikirie kuhusu mwananchi ambaye aliamka asubuhi na mapema. Saa hii ana chakula, watoto hawaendi shule, saa hii watu wanalia hapa na kule.
The president has said that he is not going to sign the bill, which is a good gesture. And we want to ask him, even in the near future, these are measures that should be taken earlier enough. We should not wait up to a moment like this. So we echo him for that, and we support him for that, for not signing the bill. It's a good gesture. That's how a leader should be, to listen to his people. We also appeal for the president and the government to withdraw the army. Kwa sababu hiyo waki withdraw watakuwa wamefanya vizuri, kwa sababu itapia inua emotions za Wakenya.
Ningetaka kuomba rais ahakikishe ya kwamba hakuna mtu mwingine atakufa Kenya hii kwa sababu ipi ama ipi, kwa sababu life is sacred, na hatungependa kuona mtu analia kwamba amepoteza mtu. Na rais wetu tunajua uko na uwezo huo, tunajua una uwezo wa kutulinda, una uwezo wa kuhifadhi maisha ya Wakenya.
Na mtazamaji, baada ya Rais William Ruto kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024, ombi la mazungumzo kufanyika baina ya vijana wa Gen Z na serikali limesheheni, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwa miongoni mwa wale wanaotaka mazungumzo hayo yafanyike. Hata hivyo, vijana hao wameonekana mitaani wakiandamana, huku kukisalia na wasiwasi ikiwa mazungumzo hayo kweli yatafanyika. Mwanahabari wetu Emmanuel Dima anatucholea taswira halisi.
Said loudly that they want nothing to do with this Finance Bill 2024. I concede, and therefore I will not sign the 2024 Finance Bill, and it shall subsequently be withdrawn.
Rais William Ruto hapo jana alitupilia mbali mswada tata wa fedha, akitaja shinikizo la umma ambalo liliongezeka wiki hii na kusababisha maandamano ya kupinga mswada huo. Viongozi wa makanisa wamesisitiza kuwepo kwa mazungumzo baina ya vijana na serikali. Hata hivyo, naibu wa rais Gachagua Jumatano alidai kwamba mkurugenzi mkuu wa huduma ya upelelezi wa kitaifa Noordin Haji aache nafasi yake ili kuandaa njia kwa mkurugenzi mkuu mwenye uwezo zaidi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Mombasa, mwanaharakati mmoja wa chama cha DP ambaye anaonekana kuwa na hasira alilaumu NIS ya kupinga serikali ambayo alisema yamesababisha vifo na uharibifu.
Advice we are receiving, particularly concerning crucial government policies. And I sympathize with my boss, President William Ruto, because this information was not available to him. I know President William Ruto. Had he known 2 months ago that the people of Kenya did not want anything to do with the Finance Bill 2024, he would not have asked his parliamentary party to push it through. Yet, we have an organization paid by the public to give him and government such information. And that is where the problem is. We have a dysfunctional national intelligence service that has exposed the president The government and the people of Kenya. Had the National Intelligence Service briefed the president 2 months ago about how the people of Kenya feel about the Finance Bill 2024.
Vilevile amerai vijana nchini kufanya mazungumzo na serikali kuhusu mswada tata wa fedha. Kauli hiyo iliungwa mkono na Boniface Simiyu, mkazi wa Bungoma, akitaka mazungumzo ifanywe ili Wakenya warejee kazini. Nikiripotia runinga ya Magharibi, jina langu ni Emmanuel Idima.
Na mtazamaji, taarifa hiyo yake Emmanuel Idima ndio inatuhitimishia awamu ya kwanza ya habari za TV Magharibi jioni ya leo. Lakini kumbuka kwamba nilikuwa nimekuuliza swali la siku, ambapo nilikuwa nimekuuliza baada ya hotuba yake Rais William Ruto kuhusu maandamano, je, unadhani kwamba serikali na vijana watafanya mazungumzo baada ya hotuba yake Rais William Ruto kuhusiana na maandamano? Je, unadhani kwamba serikali na vijana watafanya mazungumzo? Na huyu hapa anasema kwamba hawa vijana hawataki kuongea. Kisha Steffi Taka anasema kwamba hakutakuwa na mazungumzo sababu vijana walitaka mswada utupiliwe mbali kabisa na sio kufanyiwa marekebisho. Hizo ni baadhi tu ya jumbe ambazo zinaingia katika studio zetu. Nitakuwa narejea na taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kumbuka kwamba unao uwezo wa kucheza Lotto. Paybill number tumia 777000, account name eka jina sasa. Na mtazamaji, unacheza na kati ya shilingi 50 na 2000 ili ukaweze kupata nafasi ya kuwa mmojawapo wa washindi wa milioni ya pesa. Na kila mara unapocheza Lotto, Lotto inatumia asilimia 25 ya pesa zako ili kuweza kuwasaidia Wakenya tofauti tofauti humu nchini. Hebu tuangazie jinsi Lotto inawasaidia Wakenya, kisha nitarejea tukiangazia taarifa zaidi baada ya muda usiokuwa mrefu.
Changamka, cheza Lotto.
It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Mega Draw. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. Siyo ndoto, unangoja nini? Cheza Lotto, it could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777 000. Andika neno kama account number.
Sasa
Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde sasa. Raundi hii ni more draws, more cash and big wins na Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Leo tuko hapa juu ya shughuli ya kusaidia community ya Githogoro kuwapatia chakula kwa sababu tunajua tunaelekea wakati wa msimu wa Christmas.
Wale watu leo wanapata misaada ni watu wa kijiji inaitwa Mji wa Huruma, kijiji inaitwa Githogoro. Tuko na wengine wanatoka Kashie na wengine wanatoka part of 72.
Today has been a great day. We have been with Lotto here. They were able to feed 1,000 people from Githogoro slum. And we chose Githogoro because these people are very special. They are staying at a place where there are no facilities, they have no daily bread. There are some who came and they actually told us if we don't give them food, they will not be able to eat.
Watu wa Lotto ndio wametuita wakatupea sikukuu na tumeshukuru sana kwa hayo.
Nimepata sikukuu yenye naenda kukula na familia yangu.
Nashukuru sana kwa ile kidogo leo mmetuletea. Naomba Mungu awabariki sana.
Shukrani sana kwa kutukumbuka.
Asante sana Lotto Foundation.
Thank you for your help. Together, we are changing lives.